Ndicho kichwa chetu cha ujumbe mchana wa leo katika ibada hii, kupiga hatua. Nilipokuwa nikimuuliza Mungu nipeane nini, Mungu akaniambia 2025 ni mwaka wa kupiga hatua. Lakini kuna kitu ambacho Bwana ametusaidia. Ukiangalia timu yetu hii, timu waliotutengenezea hawakuikamilisha, maana hatukutaka, tulihitaji vitu kubwa. Kwa hivyo nilipoambia, wakati waambia watakutengenezea nyingine, maana tulilipa. Lakini ukiangalia hii timu inasema mwaka wa kutembea katika wema wa Bwana na kustawi. Maneno haya ni mazuri tena yanavutia, lakini haya maneno ni maneno ya kinabii ambayo Mungu mwenyewe ameyatuma kwenye maisha yetu. Na kila unabii Mungu anapotuma ni unabii wa kutimia. Mungu hawezi tumana unabii usioweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanifundisha ya kwamba anapoleta neno lake, mwanadamu anahitajika alichukue neno lile na atembee na lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mahali anafika, iwe ni kwenye nafasi iliyo ngumu ama yoyote, anasimamisha lile neno kama ngao ya kupita kwenye mahali pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anasema ni mwaka, acha nikusomee. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Zaburi 65 tuko hapo sote. Nataka twende Zaburi 65 ule mlango, ule mstari wa 11 ndio tutapata maneno yetu pale. 65 65, aha, sawa, pale 11. Sikia vile nasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yanadondoza unono. Yaani kila mahali ambapo utapita, mahali unasikia pana unono ni mahali pamefanikiwa. Kila mahali ambapo utapita kuna unono. Unono ni kuonesha umafanikio, kustawi, kwa sababu unono, kila kitu kilichonona watu wanapenda. Hata ukienda kununua kuku unatafuta zilizonona, nyama unasema nataka sehemu iliyonona. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwana mpotevu aliporudi, baba yake akasema, chukueni ndama aliyenona. Mapito yako yatadondoza unono. Kila mahali unapita kuna unono. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo Mungu ameongea nasi, na ukiangalia nimekuambia nakani maneno mazuri na ndivyo. Na kila wakati Mungu anapotaka kukuingiza katika ahadi zako, lazima alete neno la kukuingiza kwenye ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama utapiga hatua, lazima ukapokee ufahamu wa kupiga hatua. Ukiona mtu hapigi hatua, jua ya kwamba ufahamu wake umetekwa. Shetani akitaka usipige hatua, anateka ufahamu. Ufahamu unakuonesha kila kitu kimekuwa kama kimesimama, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kurudi nyuma. Na ndiposa unaweza kuona kwamba Maziwa, nchi ambayo ni ya utajiri. Haleluya. Mungu anataka waingize kwenye utajiri, lakini wakati aliangalia wale watu hawakujua, hawakuwa na ufahamu ya kwamba Mungu ni Mungu wa vita. Hata kama ameahidi, mbele yako kuna majitu, mbele yako kuna vito, lazima ukabiliane navyo, lazima ukavishinde. Hauwezi piga hatua kama haujafanya maamuzi. Ambia mtu hatua inataka maamuzi.
Hatua inataka maamuzi.
Hebu mwambie kwa ujasiri, hatua inataka maamuzi.
Hatua inataka maamuzi.
Angalia kitabu cha Joshua, Joshua 18. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Joshua mlango wa 18. Nasema nini? Sikia mstari 2. Inasema zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akisema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao walikuwa wamekwisha kutabiriwa, walikuwa wamepewa neno la kwamba wao wanaenda kumiliki, wanaenda kuchukua, wanaenda kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Walikuwa ni wabarikiwa. Mungu anamwambia Musa, nenda ukaingie kwa Farao, toa watu wangu wapeleke katika nchi wakapumzike, nchi ya asali na maziwa, nchi ya utajiri, nataka wawe na pumziko pale. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema hata baada ya miaka kulikuwa na kabila 7 zilikuwa hazijawahi kuchukua urithi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema walikuwa walegevu. Sema ulegevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walegevu hawezi wakanyakua nchi, hawezi wakanyakua taifa, hawezi wakanyakua chochote, hawezi wakashinda kwa biashara, hawezi wakashinda kwenye utajiri. Wao watabaki wakiwa walegevu. Kazi ni kuangalia wengine na kutoa results za hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yao ni kuangalia wengine waliofanikiwa na kuwatoa makosa. Kazi yao ni kuangalia amevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ule mstari, sikia vile unasema tena. 2, zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Walikuwa bado hawajapata haki yao. Haijalishi Mungu amesema 2025 ni mwaka wako wa kubarikiwa, lakini lazima hata wewe ujichaji, ujitie chaja. Haleluya! Useme mimi nakataa kuwa mtu wa kawaida, mimi nakataa kuwa mhubiri wa kawaida, mimi nakataa kuwa katika eneo moja. Haleluya! Lazima uinuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu ametuambia 2025 si mwaka wa kukaa kanisani, ni mwaka wa kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaliza crusade yetu leo, Thursday tunaanza tena mpaka Sunday. Tukimaliza Sunday, Monday tunaingia fasting ya 5 days kwa church. Tukimaliza tunaingia crusade. Tukimaliza tunamalizia crusade. Tukimaliza mwezi wa tatu tunaingia fasting tena ya 5 days. Mwaka huu lazima tukachukue. Haijalishi kuna watu wanaketi wanasema ngoja tutaona mahali wanakwenda. Lazima uonekane ya kwamba utakwenda. Shetani apende asipende. Haleluya. Lazima tuinuke tumuonyeshe shetani sisi hatutakanyagiwa. Ambia neighbor hatutakanyagiwa.
Umeona watu wakiokoka kwa fujo, watu wameokoka kwa mpaka jana tunaitwa, mama anasema mimi nawapatia uwanja wa kuhubiri, stima, vyombo, mali mtaweka. Thursday nataka kukuchukua.
Watu wajua Mungu akikupatia mji na ushajua hata mahali pengine utang'ang'ana, Bwana atapeana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati lazima tukatae. Juzi nilikuwa nafikiria nikasema, wacha nitafute waimbaji wawili vipapo waimbe. Roho wa Mungu akaniambia no, sikosea.
Tumia wale uko nao. Wakipatikana wawili twende, wakipatikana watatu twende, wakipatikana tano twende. Wachana na kuangalia kufanya kazi kwa akili. Wewe nitegemee, mimi nitafanya kazi yangu. Chapia Bwana yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kufuatana na mimi, ondoa macho yako kwa watu, tuangalie mbele.
Tuangalie mbele.
Usipokuja kanisani
Inaangamizwa. Maandiko yanasema akijua ndugu yake, mtoto wa ndugu yake Lutu yuko pale, akauliza, lo, nitamuokoaje Lutu? Akasema, sikia nikwambie, hata wakipatikana watu 50. Akauliza, je, wakiwako 50? Akasema sitaangamiza. Akasema excuse me, je, wakipatikana 30? Sitaangamiza. Akasema excuse me, wakipatikana, akasema hata akipatikana mmoja. Haleluya.
Hebu mwambie mtu tambua mahesabu ya Mungu. Ongea kama uko hai. Mwambie mtu tambua mahesabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tambua mahesabu ya Mungu. Haleluya. Ukianza kufungulia masikio yako utaogopa na utaogopeshwa. Na shetani siku zote anataka ufanye nini? Uogope. Hatutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu shikilia hapo kidogo, sitaki.